Timu yetu ipo kwenye hali mbaya na wenyewe tunafahamu na viongozi vile vile wanafahamu kama timu yetu ina hali mbaya, ila kikubwa hapa tumefanya mazoezi mazuri, tumejiandaa vizuri, ila na imani kwa mchezo wetu wa kesho tutapata pointi tatu, na imani maana tuko vizuri sana, maana mazoezi tuliyofanya kwenye wiki hii, na imani tutapata matokeo.
Maino, ni timu mbili tu kwenye msimamo wa NBC Championship ambazo hazijapata ushindi wowote ule, ni Trust Cape pamoja na nyie Kiluvya. Pengine mnawahakikishia vipi mashabiki wa Kiluvya kwamba mtakwenda kupata alama tatu pengine katika mchezo huo dhidi ya Songea United?
Yaani kwa jinsi tulivyojiandaa kwenye wiki hii, yaani na imani tunapata pointi tatu kwenye mechi yetu ya kesho, na watu waamini Kiluvya ndio inaanza kunyanyuka kwenye mechi yetu ya kesho.
Mnaenda kuibukia kwa Songea, Songea ambao wanaonekana wako vizuri kweli kweli, kwa maana kwenye msimamo Songea wapo top 4, wapo nafasi ya 4 na alama zao 15. Maino, huogopi? Maino, huogopi?
Hamna kitu kinachoshindikana kwenye mpira, maana tumejiandaa vizuri na wenyewe wamejiandaa vizuri, ila kikubwa tu hapa sina ushindani, na mimi mechi ya kesho tunapata pointi tatu.
Kuna mtu anaweza kawa anasikia anajiuliza, hawa Kiluvya ni kipi ambacho kinawakwamisha? Manake kocha Bei Mbaya ameondoka, amekuja kocha mwingine, lakini bado hali ni ile ile, ugonjwa bado ni ule ule. Mtu anaweza kawa anajiuliza shida ni nini? Ni wachezaji? Ni benchi la ufundi? Ni uongozi? Ama ni nini, Maino?
Kikubwa kulikuwa tu kuna changamoto ndogo ndogo, ila kikubwa viongozi wameweza kuzilikava changamoto, wameweza kuziziba, ila kwa sasa hivi tuko vizuri na tuna imani kwenye mechi yetu ya kesho tutafanya vizuri, tutapata pointi tatu dhidi ya Songea.
Kwa hiyo ushindi upo asilimia kubwa sana, Maino.
Yaani asilimia zote kabisa, ushindi kesho tunashinda kabisa.